Pale awali tuliripoti kuhusiana na taarifa ya Ali Shabani Kamwe kuhusiana na kujiuzulu na nafasi yake jana usiku, lakini pia taarifa nyingine za hivi punde ambazo zimetufikia ni kimetokea kitu kingine kabisa kabisa. Sasa ni kitu gani hicho ambacho kimetokea mwanamichezo? Mimi niko hapa kukujuza kila ambacho kimeweza kutokea kunako mkutano wa waandishi wa habari na klabu ya Young Africans mwanamichezo. Sasa mimi ni kushukuru tu sana kwa ambaye umejiunga nasi kwa kusubscribe chaneli hii kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi kwa kuweza kusubscribe, basi unaweza kujiunga nasi hapa kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo zile ambazo zinakuwa zinakufikia popote pale ambapo unakuwa mwanamichezo. Sasa taarifa ambayo imetufikia muda huu hapa ni kutoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans au ndani ya klabu ya Young Africans, kinasema Rais wa Yanga Engineer Hersi Said na makamu wake Arafat Haji wamefanikiwa kumrejesha kazini Ali Shabani Kamwe ambaye alijiuzulu nafasi yake hiyo ya uafisa habari jana usiku kwenye nafasi yake ya meneja habari na mawasiliano, na tayari amesaini mkataba mpya wa miaka miwili ndani ya klabu hiyo. Taarifa inaendelea kusema Ali Kamwe alieleza changamoto zake kwa viongozi zilizompelekea kuchukua uamuzi wa kujiuzulu mbele ya uongozi, na kwa maslahi ya pande zote mbili wamekubaliana kuzifanyia kazi. Hiyo ni taarifa ambayo imetufikia muda huu hapa, na tutaendelea kukusogezea zaidi taarifa zote ambazo zinakuwa zinakujia kupitia hapa kwa ajili ya kuweza kufahamu zaidi kile ambacho kinaendelea ndani ya vilabu vyetu hivi. Na cha msingi unatakiwa kufanya ni kitu kimoja, tujiunge nasi hapa kwa kusubscribe, basi moja kwa moja utakuwa unapata taarifa hizi popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia mwanamichezo. Asante na uwe na wakati mwema.